Karibu tena katika channel ya 4K Creative, na kama ndo mara yako ya kwanza basi hakikisha umesubscribe ili kuwa unapata update mpya. Na bila kupoteza muda, hatua yetu ya kwanza tutakuja tutatengeneza new composition. Tuta click hapa, tutakuja tutatengeneza format ya 90 by 20 and 1080, frame per second tutaweka 30 na muda tutakuja tutaweka sekunde 5. Nitaiandika video. Tutaweka okay, na baada ya hapo nitakuwa nikichukua video moja moja na kuja kuiweka katika hii composition ambayo tumeitengeneza. Tutakuja kwenye hii composition yetu tulioandika video, tutakuja kwenye edit, tutakuja kwenye duplicate, tutaiduplicate kuwa mbili, utaiona hapo video namba 2. Tutai double click hapa na tutakuja tutaifuta hii video, tutakuja tutachukua video nyingine, tutakuja tutaiweka humu ndani. Lengo la kutengeneza hivi ni ili kila video iwe katika format moja ya 1080. Na baada hapo nitai-click video hii, nitakuja kwenye edit, nitakuja nita duplicate. Kwa hiyo una uwezo wa kufanya hivyo mpaka video zako zote uhakikishe zipo katika format moja. Okay, na baada ya kumaliza kuziweka video zako zote katika composition ya 1080, inayofuata tutakuja tutatengeneza new composition nyingine ambayo hii itakuwa ni main. Tutaandika main na muda tutaweka ile ile sekunde 5, tutakuja tuta select okay. Baada hapo tutazimaki video zetu zote ambazo tumezitengeneza katika format moja na tutakuja tutaiweka katika main composition kama hivyo. Na baada hapo tutakuja kwenye hii icon, hii ndio inayofanya layer zako zote unazozitengeneza kuziweka katika mfumo wa 3D. Kwa hiyo utakapokuja utaselect hapa, utakuwa umeziselect zote katika muonekano wa 3D. Na baada hapo tutakuja tuta right click, tutakuja tutachukua kamera, tutakuja tutaweka milimita 35, tutakuja tutaweka okay. Okay, baada hapo tutakuja tuta right click, tutakuja kwenye new, tutakuja tutachukua null object, na baada hapo tutaimake kwenye 3D. Tutakuja tutachukua hii kamera yetu tutaiparent kwenye null object kama hivyo. Okay, baada ya kufanya hivi inatupa option ya kuishikilia kamera, ina maana kwamba hii ni kama mkono unakuwa una move kwenda kulia, kushoto, mbele, nyuma. Ina maana ndo tutatumia null object katika kuimove kamera yetu bila kutumia kamera yenyewe. Na baada hapo tutakuja kwenye view, tuta click hapa, tutakuja kwenye two views horizontal, tuta select okay. Hapa itatupa option ya kutusaidia jinsi ya kuhamisha video zetu, na tutakuja tutaishusha chini nyuma kidogo hii view yetu ili tuweze kuona. Tunaanza na layer hii. Nitakuja nitazima layer zote, nitaacha layer moja kama hivyo. Na baada hapo nitakuja nitakuwa na move layer moja baada ya nyingine. Layer ya kwanza hii nitakuja nitaisogeza nyuma mpaka size hii hapa. Nitakuja kwenye layer ya pili nitaiwasha na yenyewe nitakuja nitaisogeza nyuma zaidi mpaka hapa, nitaipandisha juu kidogo ionekane katika muonekano huo, na nitairudisha tena nyuma mpaka hapa. So unaweza ukafanya hivi katika kila video ambayo unahitaji. Kwa layer zote inatakiwa uzifanye hivyo, uzirudishe nyuma. Hapo unatengeneza movement ya 3D. Endapo kamera yako inacheza, basi una uwezo wa kuona vitu vyako vinavyoenda. Okay, baada ya kuziweka layer zote katika muonekano sahihi, tutarudi kwenye view ya kwanza, na baada ya hapo tutakuja tutazizima layer zetu zote. Tutakuja kutengeneza background ambayo itakuwa inaonekana kwa nyuma. Okay, baada ya hapo tutakuja tuta right click, tutakuja kwenye new, tutakuja kwenye solid. Hapa tutakuja tuta make white solid, tutakuja tutashusha chini kabisa. Tutakuja tuta search gradient ramp. Tutachukua gradient ramp, tutakuja tutaweka kwenye white solid yetu, tutakuja tuta change color, nitakuja tutaweka kwenye blue hapa, hii nitakuja nitaiweka hapa, na hii white nitakuja nita select kwenye dark blue kama hapa. Hii nitakuja nitaichange kidogo ije muonekano huu, na baada hapo nitakuja nitahamisha point yangu mpaka upande huu hapa mpaka hapa, na hisi ni sahihi. Tutakuja tutaziwasha layer zetu zote kama hivyo. Hatua inayofuata tutakuja tutaianimate null wetu object, tutakuja tuta click P kama position, tutaanzia mwanzo kabisa huku tunapohitaji kamera yetu ianzie. Tutakuja tuta move kabisa, mimi nitataka nianzie hapa. Hapa nitakuja nita add keyframe, nita click keyframe hapa, nitakuja mwisho kabisa huku. Hapa nitakuja nita move null object mpaka mwisho wa video zangu zitakapoishia. Okay, nitakuja nita move mpaka hapo, na hapo ndo mwisho wa video zangu nataka ziishie. Na baada ya hapo, hatua inayofuata nitakuja nita play na utaweza kuona video yetu jinsi inavyoenda, ipo katika muonekano mzuri na inapendeza zaidi. Kwa hiyo hii ilikuwa ni After Effects ambao unaweza ukatengeneza multi screen yako katika video, katika picha kwa kutumia muonekano wa 3D. Kwa hiyo ni njia rahisi zaidi ambayo una uwezo wa kutengeneza kitu chako na kikapendeza, kinavutia.
Asante kwa kutazama video hii, natumaini tutakutana katika video zingine na zingine. Kuna mengi ya kujifunza katika channel ya 4K Creative. Kuwa wa kwanza kusubscribe. Tukutane tena katika video nyingine. Goodbye.